Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Sehemu ya 5 na Frank Masai, ukipenda mwite Mansai, akiwa ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii. Mr. Director Owen ndo ambaye niko nyuma ya mic nikiendelea kusababisha vyema kabisa katika kujuza kila neno moja ndani ya simulizi hii. Simulizi Mix Entertainment wao ndo walionipa kazi mimi, kwa sababu wao ndo waandaaji, na pia utapata simulizi hii na nyingine nyingi kupitia wao. Tulipoishia sehemu ya 4 ya simulizi yetu Duka la Roho ni pale wakati Lobo ameshampigia simu Moba kwamba na masaa 20, anampigia simu akiwa nyumbani kwake, nyumbani kwa Moba, anamwambia auze au anunue roho za wapendao wanafamilia wake. Akitaka kuzinunua aache kazi, akitaka kuziuza aendelee na kazi. Nini kilichoendelea? Tuliacha Lisa yuko na mzee Malocha, mkuu wao wa kikosi, ndani ya ofisi yake wakipeana ushauri, na ni hapo alipoendelea kushauriana. Inaendelea. Usijali Lisa, hilo pia nimefikiria kwa kina, ndio maana pale mkutanoni nimesema sehemu ambayo tutaificha familia ya Moba, lakini kiukweli sipo huko ambapo tutawapeleka, wataenda sehemu nyingine kabisa. Malocha alimtoa wasiwasi Lisa huku akimpa vipande baadhi ambavyo walivifanya katika ule mkutano wao. Okay, hapo sawa. Na kingine tukumbuke kuwa yule pia ni sniper. Nadhani nakumbuka sana alichokifanya nyuma. Tuwe makini zaidi tukiwa maeneo ya mtaa ule. Kila baada ya kilomita 2 kuwe na mlinzi juu na chini. Hiyo itasaidia sana. Usijali Lisa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo. Malocha alionyesha shukrani zake kwa Lisa ambaye baada ya kutoa ushauri huo alitoka ofisini mle na kuelekea kwa Moba, ambapo napo alikuwa anamtia moyo na kumweleza mikakati aliyoipanga. Tuje siku inayofuata. Saa 3 asubuhi akiwa amebakia masaa 15 ili ahadi aliyoitoa Lobo itimie. Gari moja jeusi ilisimama nje ya nyumba moja kubwa kiasi. Baada ya sekunde kadhaa alishuka kijana Moba na kuelekea katika nyumba hiyo. Katika shirika la siri la kipelelezi, sehemu ambayo Moba anafanyia kazi, si ruhusa kwa mfanyakazi yeyote kutoka ndani ya shirika hilo mida mibaya, hasa usiku. Na ndio maana hata Moba alipopokea simu ya matatizo ya familia yake hakuondoka hadi asubuhi hiyo ambayo kwake ilikuwa kama mwaka kuifikia. Oh Moba, ulikuwa wapi mwanangu? Mama yake Moba ambaye alionekana wazi uzee umemchukua alimkimbilia kwa shida mwanaye kabla ya familia nzima nayo haijafanya hivyo. Usijali mama, nipo salama kabisa na nimekuja kwa ajili yenu. Moba aliwapa moyo ndugu na familia yake. Jana alikuja mtu anaumwa akamwomba wifi amsaidie kumtibu majeraha. Sisi tulikuwa tunamuogopa, ila akasema anafahamiana na wewe, na hata baadaye alipopiga simu tukasikia sauti yako. Sema akaenda kuongelea nje, na baada ya kurudi alimuomba wifi afanye alichokiomba mwanzo, yaani amtibu yale majeraha. Dada wa Moba alitoa taarifa ambazo kwa Moba alibaki akiwa anakodoa macho tu. Yeye alidhani Lobo alikuja na kutishia amani familia yake, na kumbe alikuja kwa njia ya kiutu. Akakuna kichwa chake kijana huyu huku akishindwa afanye nini kwa wakati ule. Pia alipoanza kuondoka aliacha ujumbe ule pale. Dada wa Moba alisonda kidole chake ukutani na kumuonesha ujumbe aliouacha John Lobo. Alisogea karibu, ni kama alikuwa haoni, japo ulikuwa na maandishi makubwa meusi kwenye karatasi nyeupe iliyochomwa kwa kisu kwenye ukuta huo wa nyumba iishio familia ya Moba. Ujumbe ulisomeka TikTok, na kwa juu yake Saa ya ukutani ya Muba ilikuwa ikienda taratibu kwa mlio huo huo wa tik tok. Muba akahisi kuchanganyikiwa. Anko yule mwingine kanipa hili hapa na kabla yule mtoto wa dada yake, mtoto mwenye umri wa miaka 7 hadi 8 hajamaliza kauli yake, Muba tayari alimpola kile kitu ambacho alikuwa kakishika yule mjomba wake. Kilikuwa ni kibanio kizuri cha nywele kilichonakishiwa na madini ghali ya dhahabu. Mjomba yule wa Muba alikuwa na furaha kila alipokiangalia, lakini kitendo cha Muba kumpora na kuanza kukikanyaga kanyaga kikafanya yule mtoto aseme kitu kingine ambacho kapewa. Alikuwa kavaa pambo zuri katika mkono wake. Pambo hilo pia alipewa na John Lobo. Mjomba wa Muba akakimbilia chumbani kwa mama yake, na huko safari ya kilio ikachukua nafasi yake. Aliona kama mjomba wake kamkatili sana nafsi yake kwa kile kitendo. Watoto bwana, naomba mjiandae, leo hii saa 2 usiku tutaondoka katika nyumba hii. Tupo katika hatari kubwa sana, na naomba jirani au mtu yoyote asijue ni wapi au muda gani tunatoka hapa. Tuko katika hatari. Muba aliongea huku uso wake ukiwa na mashaka makubwa sana, hali iliyoifanya familia yake kuzingatia maneno yake. Familia nzima ilijua Muba kama askari wa Tanzania, hivyo aliposema maneno hayo kila mmoja akaamini kuna kitu cha hatari, hasa pale walipovuta sura ya yule mtu aliyekuja usiku wa jana yake. Usiwe na wasiwasi dia, mambo yote tutayafanya. Ilikuwa ni sauti ya Zakia bin Ashib akimfariji mpenzi wake walipokuwa chumbani wakipanga baadhi ya vitu vyao kwa ajili ya kuondoka usiku huo. Maneno hayo ya faraja yalikuja pale Muba alipomueleza mkasa mzima uliomsibu siku ya jana yake tangu alipoanza kukimbizana na Robo hadi unyama aliofanya kule FISSA. Ndani ya maongezi yao Muba hakuthubutu kuongea kuhusu ndege iliyoibiwa au mahala ambapo anafanyia kazi. Zakia bin Ashib kila kukicha alikuwa anamuomba mpenzi wake amueleze ni wapi anafanyia kazi zake, lakini Muba alikuwa anakataa kusema ukweli kwa sababu ya masharti ya shirika lake. Saa 2 usiku wa kutumia handaki dogo lililo katika sebule ya Muba, familia yote iliingia huko na kutokea katika zizi la ng'ombe kilomita kadhaa kutoka nyumba ya Muba. Hakuna aliyewahi kufikiria kuwa nyumba ya Muba ina handaki hilo, awe mama yake ama mchumba wake. Hivyo kitendo cha wao kuingizwa huko na kutokea kwenye zizi la ng'ombe ilikuwa ni hadithi nyingine ya kusisimua ambayo Muba alipaswa kuielezea. Baada ya kuibukia zizini huko, gari moja ya Kimarekani ilifunga milango yake na watu idadi ya familia ya Muba walijitokeza. Macho ya familia ya Muba ikazidi kushangazwa sana na wale watu waliofanana nao. Watu wale wakaipita familia ya Muba na kuingia katika handaki lile lile ambalo walitokea familia ile. Familia ya Muba ikapanda kwenye gari ile na safari ya kwenda pasipojulikana ikachukua nafasi yake. Wakati huo Muba akirudi nyumbani kwake na kuanza kutoa maelezo yote yanayofaa. Huko nje ulinzi ulikuwa ni wa hali ya juu kuliko hata ule ambao huwekewa rais wa nchi fulani akifika nchini. Wapelelezi walikuwa katika kila mtaa huo kama wapita njia, na hakuna ambaye alihisi kuwa wale ni wapelelezi. Wadunguaji, snipers, walikuwa kila upande katika eneo lile wakiwa na bunduki zao maalum kwa ajili ya kudungulia mtuhumiwa wao. Huko FISSA, Lisa na Malocha walikuwa wanawapa taarifa watu wao wa kazi, hasa kwa picha ambazo zilikuwa zinatumwa kwa satellite. Kila mtu tofauti waliyemtilia mashaka kupitia FISSA walitoa taarifa kwa kikosi kazi chao kilichoongozwa na Muba. Hatimaye zikabaki dakika 15 za ahadi ya Robo kutimia. Kila mtu moyo ukawa unamdunda kwa sababu mtu anayemtega si mtu mdogo. Ni aidha wamkamate hai au akiwa maiti, lakini je, uhakika wa kumkamata upo? Swali hilo ndo likafanya mioyo ya wachapakazi wale kutokuwa na amani. Mbwa wasiojua kubweka bali kufanya kazi yao, nao wakawa wananusa kila sehemu walipopitishwa. Ulinzi ulikuwa mkubwa haswa. Mtaa mzima anaoishi Muba ulitapakaa ulinzi wa hali ya juu. Zikiwa zimebaki dakika 7 za jambo alilopanga Lobo kutimia, simu ya Muba ilianza kuita mbele ya familia yake mpya. Namba ya mpigaji haikuonekana bali kuandika neno private call. Muba akawapa ishara wale watu waanze kutimiza maadhimio walioyapanga. Bila kuchelewa, meza kubwa ya mle ndani ikafunuliwa na watu wote wakasogea pale mezani na kutazama mahanjumati na mapochopocho kadhalika yaliyoandaliwa kiufundi na wafanyakazi wa FISSA. Wakaanza kusali kwa sauti, ndipo Muba akasogea pembeni kidogo na kupokea simu ile. Halo, Muba akaita baada ya kupokea simu. Halo Muba, niambie kamanda wangu. Sauti ya Lobo iliitikia upande wa pili, na wakati huo huo wale walioandaliwa kupambana na Lobo walizidi kupamba moto kuombea chakula. Stupid Lobo. Muba akatoa tusi dogo. Siku hizi umeokoka Muba. Mnasalia chakula na kukemea kwa jina la Yesu. Muislamu halisi kama wewe. Lobo aliongea na kucheka sana. Hapo hapo wale washirika wa Muba walikatisha sala zao na kugundua kuwa walikuwa wanasali Kikristo wakati familia ya Muba ni Waislamu. Japo Muba alikuwa mbali nao, lakini wao pia waliyasikia yale maongezi kwa kutumia vinasa sauti vilivyokuwa masikioni mwao kama vishikizo. Okay, ondoa shaka kamanda, siwezi kuingilia maisha uliyoanza na familia yako ya kujibambikia. Nipo hapa kukukumbusha kuwa zimebaki dakika 5 na sekunde kadhaa ili ahadi yetu itimie. Huku uliponiletea familia yako, nadhani panafaa sana kufanya kazi yetu. Na kingine, kabla sijafanya chochote kama huo ugeni ulioniletea kwako, naomba utoke nje na ushuhudie mara ya mwisho mtaa wako. Toka, waweza kuniona navyoua vimbwa vyenu. Lobo akamaliza kuongea, lakini hakukata simu. Muba akawa kama amechanganyikiwa, akatoka nje kasi na kuanza kuangaza huku na huko. Akasogea hadi barabarani na kuzidi kushangaa. Aliweza kuwaona wapelelezi wenzake na wakamwonyesha ishara ya kumuuliza vipi, lakini Muba ni kama alikuwa kapandwa na kichaa, wakati huo simu ikiwa sikioni mwake. Muba, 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 bado dakika 2. Hebu ongea kwanza na mjomba wako. Lobo alisikika tena kwenye simu ile aliyoipiga. Anko, tusaidie, tumefungwa kamba na jambazi. Mjomba wa Muba alipiga kelele kwa nguvu na kumfanya Muba ahisi kama ana mabawa, lakini hawezi kupaa kwenda kutoa msaada. Akabaki katikati ya barabara na simu ikiwa sikioni mwake. Oh, nasikia nikikanyakanyaga kibanio changu. Zawadi nzuri kabisa kutoka Malaysia. Nimemletea anko wako lakini umekiharibu. Ila hamna tatizo. Bali tatizo litakuwepo kama bado kipo pale pale ulipoikanyagia na kitabaki pale pale. Najua kipo pale pale. Hebu nenda kakiangalie. Muba akatoka mbio tena na kuingia tena nyumbani kwake. Hapo alichokishuhudia hakika hakikuwa kikifikirika katika kichwa chake. Miili minne, akiwepo yule mtoto mdogo ambaye alimfanya kama mjomba wa Muba, ilikuwa imelala kifudifudi kwenye viti walivyokalia, huku moshi mdogo ukiwatoka midomoni mwao. Nyuso zao zilijikunyata na kuwa kama wazee wa miaka 100.
Damu ilikaushwa katika miili yao kwa kutumia sumu kali iliyosambaa kwa hewa. Moba alipoangalia sehemu alipoikanyagia kile kibanio, alikuta kuna majivu machache ambayo yalitokana na kile kibanio kuungua. Mungu wangu, itaendelea. Usikose sehemu ya 6 ya simulizi Duka la Roho. Huyo ndio John Robo. Ni walinzi wamejaa nje kila mahali, lakini ndio huyo kashaua watu 4 ndani ya nyumba hiyo. Hao walinzi huko nje watapona? Vipi Moba atapona? Lakini familia yake iko mikononi mwa Robo. Imekuwaje kuwaje wakati mambo yote walifanya kwa siri na pia wamepitisha chini ya andaki? Amepitisha familia yake chini ya andaki. Aliwapataje Robo? Ni sintofahamu juu ya sintofahamu ndani ya simulizi hii, lakini mpaka tunafika mwisho utakuwa umepata majibu moja baada ya jingine. Tukutane sehemu ya 6 kuweza kujua nini kilichoweza kuwaua watu ndani ya hii nyumba. Lakini tutaweza kujua je, familia ya Moba itapona? Maana tayari iko mikononi mwa Robo. Hatujui wapi na imekuwaje, lakini tutajua pengine ndani ya sehemu ya 6 au sehemu zinazoendelea. Usikose sehemu ya 6. Tembelea na tufollow Instagram @simulizimix kuweza kufurahia simulizi zetu, lakini pia kuweza kujua kila kinachoendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.
Simulizi Mix Entertainment.